Wiki mbili baada ya ajali kutokea maeneo ya mto Enziu Mwingi Kitui na ambapo watu 33 walipoteza maisha, ibada ya utakaso na kusafisha mto ikaandaliwa katika kile kilionekana muungano wa makanisa. Kwa kuongozwa na Askofu Julius Nyerere wa Shekinah Ministries, wakaomba kisa kingine kisiwahi kutokea mahala pale.
Utoni wa utawala water masses. When I say water masses, that is the marine kingdom. Dear Son, we can't there are no marine altars.
Huku viongozi walofika wakizidi kulia na walofiwa walionekana kuashiria ufisadi na ubadhilifu wa mali ya umma kama sababu kuu ya yaliyotukia hapo awali.
Pastors, I beseech you by the mercies of God, say it as it is. If the county government has failed the people of this area, leaders, I beseech you, say it as it is.
I want to convey once again our heartfelt condolences to the families of those who lost their dear ones. I also want to thank the Catholic Church because immediately after this accident, and because they were the highest casualties, they lost a whole choir. I want to thank them because they organized a mass at Saint Joseph Seminary to pray for those who left us.
Tayari serikali imedokeza kuwa inafadhili ujenzi wa daraja hilo. Quinton Musyoka, Undugu TV.